Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika mlango unaozungumzia nyakati za sala, na leo tunaingia idraku rak'ati min alwaqti. Idraku rak'ati min alwaqti, kuipata rakaa moja ndani ya wakati. Idraku rak'ati, kuipata rakaa moja min alwaqti, ndani ya wakati wa sala. Man adraka rak'atan min as-salati, yoyote atakayeiwahi kuipata rakaa moja nzima min as-salati, katika sala, kabla khuruji alwaqti, kabla wakati haujatoka, ukaipata rakaa moja ndani ya wakati, ukaimaliza ile rakaa, kuimaliza ikawa wakati bado haujatoka, ila tena zile nyingine ukazisali nje ya wakati. Kama inatokea hivyo, basi fakad adraka sala, anakuwa ameipata sala. Kwa mfano umechelewa kuswali, lakini si kwamba umekaa makusudi, haikusudi kwamba mtu kakaa makusudi kachelewa mpaka tena muda huo, mtu imetokea kachelewa kwa dharura za msingi, pengine la asiri kwa mfano, tena la asiri hiyo inataka kuondoka, akawahi kusimamisha sala, rakaa ya kwanza akaipata kabla muda haujatoka, ile ya pili au ya tatu tena kaja kuipata ndani ya kuwa muda tayari huo nje ya muda, huyu anaambiwa sala hiyo ameipata, madhara rakaa nzima imepatikana ndani ya muda. Lihadithi Abi Huraira, kwa ushahidi wa hadithi ya Abi Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, ya kwamba mtume wa Allah rehma na amani juu yake, kala, amesema, man adraka rak'atan, yoyote atakayewahi rakaa moja, minas salati, katika sala yoyote ile, fakad adraka salata, huyu anaambiwa ameipata sala. Na hii ni hukumu jamani, si ya wakati tu, hata kama nje ya wakati. Kwa mfano ulikwenda kuswali jamaa, ulipokwenda ukaipata rakaa moja ndani ya jamaa. Tuchukulie mfano umekwenda kuswali Isha, ukakuta imamu keshakuwa anamalizia, lakini ukawahi we rakaa moja kwenye ile jamaa, basi unaambiwa ile jamaa pia umeipata, ila tu tofauti na aliyeipata mwanzo, lakini jamaa ile unaambiwa umeipata na ile sala umeipata vile vile. Kwa mfano mwingine, sala ya Ijumaa, umekwenda ukakuta imamu ashasali rakaa moja, ukaipata ile rakaa moja wewe, ukaiwahi ile ya pili, unaambiwa Ijumaa umeipata. Na ndio maana unatakiwa imamu akitoa salamu wewe unyanyuke umalize moja tu, hutoswali nne, kwa sababu uliipata rakaa moja. Inasemwa kwamba Ijumaa umeipata. Ama hukuitimiza rakaa kuipata wewe, swala hiyo itakuwa haukuipata. Iwe ni katika masuala ya nyakati, maana yake uliswali pengine swala mwisho mwisho wa wakati, ukapata kuswali ndani ya wakati, lakini hukuwahi kuimaliza rakaa moja, wakati ukawa umetoka. Kwa maana ile rakaa moja umeiswali nusu ndani ya wakati, nusu nje ya wakati, hapa utaambiwa swala hiyo hukuipata. Hadithi hii rawahu aljamaa, imepokewa na kundi la maulama wa hadithi. Wa hadha, anasema na hili jambo, yashmulu jamia salawati, linakusanya sala zote, utaratibu wake ni huu. Lakini kihambalia wao wako tofauti. Hambalia wao wanachukulia ukipata sijida, upate sijida hiyo moja tu, wao wanakwambia rakaa umefanyeje, swala umeipata. Wao wanachukulia rakaa sijida, mwenye kupata sijida moja tu, wao wamechukulia hivi. Kuna hadithi tutaiona huku mbele inshallah, imezungumza kwamba atakayewahi sijida moja, lakini sasa neno sijida limekuja kwa maana ya rakaa, ila wao wanalifasiri kwa maana vile vile sijida kwa maana ya sijida vile vile, tutakuja kuona inshallah. Walil Bukhari, na kutoka Imam Bukhari anasema idha adraka ahadukum sajidata, atakapoipata mmoja wenu sijida moja, ndio hii hapa sajidata, atakayepata sijida kwa maana ya rakaa hapa, lakini sijida kwa maana ya rakaa.
Lakini wao wanafasiri sijida kwa maana hiyo sijida. Min salati al-asri, akaipata sijida moja kwa maana rakaa moja ya sala alasiri, kabla an taghruba shamsu, kabla jua halijazama, faliyutimma salatuhu, basi na akamilishe sala yake rakaa nyingine, na sala inaambiwa ameipata. Wa idha adraka sajdatan, na vile vile akipata sijida moja kwa maana ya rakaa moja, min salati subhi, ya sala ya asubuhi, kabla an tatlua shamsu, kabla jua halijachomoza, faliyutimma salatahu, vile vile naye akamilishe sala yake, kwa maana sala kapata. Walmuradu bisajida, na makusudio ya sajida hapa aliposema sajida, makusudio na kusudiwa rakaa ni rakaa. Wa dhahiru ahadithi, na wazi kabisa ahadithi zetu anna zimeonyesha kwamba man adraka rak'atan min salati alfajri, yoyote atakaipata rakaa moja ya sala alfajiri au alasri au sala alasiri, la tukrihu salata fi haqqihi, hakuna uchukivu wa kuswali yeye kwa haki ya mtu kama huyo, inda tului shamsi, kuswali pale jua likichomoza. Kwa sababu nafikiri sisi tumepita huko nyuma, sio hatujapita, kwamba tumeona kuna nyakati tatu ni makuruhu kuswali, zimekatazwa. Kwa mfano baada ya sala alasiri, au jua likiwa katikati, jua likichomoza, jua likiwa linazama, au baada ya sala ya alfajiri vile vile, hizi nyakati ni makuruhu kuswali. Sasa ule umakuruhu haupo kwa haki ya mtu kama huyu, kwamba kaipata rakaa ya alfajiri mathalan ndani ya alfajiri, lakini rakaa ya pili tena kaiswali nje ya wakati. Kwa hiyo itakuwa ile ya pili anaiswali kwenye ule ndani ya wakati ambao ni makuruhu. Umakuruhu kwake yeye unakuwa haupo, ule umakuruhu kwake unakuwa haupo. Jamani, nakumbushana tena, ile karatasi nilioizungumza jana ndio ile inatembea, anasema ipitishwe kabisa, kwa sababu watu wakimaliza kuswali bila shaka watataka kuondoka. Kwa hiyo haina ulazima, ila yule ambaye anahisi yeye anaweza kuandika basi aandike, ndio ile inayotembea inshallah. Wa dhahiri alahadith, asema dhahiri ya hadithi hizi anna zinaonyesha ya kwamba man adraka rakaa, yoyote atakayeidiriki, yani atakayepata rakaa moja min salati alfajri, ya sala alfajiri au alasri au alasiri, la tukrahu salata, hakuna umakuruhu wa kuswali fi hakihi, kwa haki ya mtu kama huyo, inda tului shamsi, pale linapochomoza jua, wa inda ghurubiha, na linapozama, wa in kana, ijapokuwa nyakati mbili hizo, waktai karaha, kikawaida ni nyakati mbili zilizokuwa karaha za makuruhu, lakini umakuruhu kwake unakuwa haupo. Wa anna salata, na kwamba swala yake takau adaan, swala yake itatuka hali ya kuwa ni adaa. Maana kuswali kuna hali mbili, kuna adaan na qadhaa, kuna kutekeleza na kulipa. Qadhaa ni pale unaiswali nje ya wakati inaitwa qadhaa, na ukiiswali ndani ya wakati inaitwa adaan. Tupo eh? Kwa hiyo huyu ambaye atasali katika utaratibu huu, rakaa moja kaipata ndani ya wakati, zilizobakia kazipata nje, swala yake itaambiwa ni adaa, haitwi qadhaa. Shewa sisahau saini eh? Wa in kana, ijapokuwa la yajuzu, haifai taamudu taakhir, kukusudia kuchelewesha. Haifai kukusudia ukaona kumbe hata nikipata rakaa ndani ya wakati nyingine ziko nje na kubalika, tena ikawe kazi yako wachelewa kusudi. Hii itokee kwa kawaida kidharura, basi inakubalika, lakini la yajuzu taamudu ta'khir, haifai kukusudia kuichelewesha ila hadha alwakti, mpaka ukaiswali wakati huo, haifai kufanya hivyo. Annaumu ani salati, kulala ani sala, mtu akakosa kuswali au nasiaha au amesahau kuswali, inakuwaje? Annaumu ani sala, kulala ani sala, mtu akakosa kuswali au nisiyaniha, au amesahau kuswali. Manama, yoyote atakayelala ani salati, akawa kakosa kuswali au nasiaha au amesahau kuswali, huyu mtu huyu fawaktuha, wakati wake wa kuswali, hina yadhkuruha, ni pale alipokumbuka hiyo swala.
Manama, yoyote atakayelala, an salati, akakosa kuswali kwenye wakati, au nasiaha, au akasahau wakati umetoka, fa waktuha, wakati wake wa kuswali, hina yadhkuruha, ni pale anapoikumbuka swala kwamba kumbe sijaswali, huo ndio wakati wake, hata kama ulishatoka. Lihadithi Abi Qatada, kwa ushahidi wa hadithi Abu Qatada, kala, amesema dhakaru linnabii naumahum, masahaba dhakaru linnabii, walitaja kwa Mtume sallama naumahum, usingizi wao, ani salati, wakaacha kuswali. Kuna siku masahaba wakiwa na Mtume sallam walilala wakapitikiwa, wakajikuta muda umetoka wa kuswali, na ilikuwa ni sala alfajiri, mpaka jua limechomoza na kuja kushtuka. Sasa wametaja hilo jambo, dhakaru, wametaja masahaba na linabii, kwa Mtume sallama, naumahum, usingizi wao, ani salati, wa kuswali. Fakala, akasema hivi, innahu, hakika, laisa fi naumi, Mtume akasema laisa fi naumi, hakuna kwenye usingizi tafritun, hakuna tafritu, hakuna mapungufu, yani hakuna kasoro. Yani we kama itakuwa swala umeitoa kwenye wakati wake kwa sababu ya ulilala, basi hauambiwi kwamba umefanya mapungufu. Tafrit ni kufanya mapungufu. Kwa hiyo kama wewe sala uliitoa ndani ya wakati, umeiswali nje ya wakati kwa sababu ya ulilala, Mtume akasema fa innahu laisa fi naumi tafritun, hakika si vinginevyo hakuna katika kulala, hakuna kufanya mapungufu. Kwa maana lolote lile pungufu ambalo ulilifanya, kosa ulilifanya usingizini, haliitwi kosa. Ndio maana yake innama tafrit, lakini si vinginevyo mapungufu hasa fil yaqdha, ni yale mtu anayoyafanya akiwa macho. Hujalala, uko macho, ukafanya kosa, hilo linakuwa ni kosa, linaitwa umefanya mapungufu, umefanya pungufu. Kwa hiyo fa idha nasiya ahadukum, ataposahau mmoja wenu salata, kasahau kuswali, au nama, au alilala, anha, akaiacha sala kuiswali, faliyusalliha, basi na aiswali, idha dhakaraha, pale atakapoikumbuka. Rawahu an-Nasai, hadithi imepokea na Imam an-Nasai wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa sahahahu, na amesahihisha hadithi hiyo. Wa an Anasi, kutoka kwa Anasi na yeye anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, man nasiya salatan, yoyote atakayesahau kuswali, faliyusalliha, basi na aiswali swala hiyo, idha dhakaraha, pale atakapokumbuka. Tena la kafara laha, hakuna kafara ya kutoa, illa dhalika, isipokuwa kafara yake ni kufanya hivyo, ni kuiswali tu basi ndio kafara yenyewe. Lakini hakuna kwamba inabidi sasa ulipe na kafara, hapana, ni kuiswali muda huo anapokumbuka, wala hakuna kafara nyingine ya kutoa zaidi ya hiyo. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Wa an Imrana, nyingine kutoka na Imrana bin Husaini kala, amesema saraina maa rasulillah, tulitembea pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana min akhiri llaili, basi ulipofika mwisho mwisho wa usiku. Falamma kana, ulipofika min akhiri llaili, mwisho mwisho wa usiku, arrasna, tukajikuta tumeghafilika, tumepitikiwa. Falam nastaiqidh, ikawa hatukuamka, hata aikadhana, mpaka likatuamsha sisi harra shamsi, joto la jua. Yani walitembea safari usiku wakachoka, walipochoka pale karibu karibu na alfajiri, wakaona wafanyeje, wapumzike, ndio usingizi umewachukua. Hawakuamka, wamekuja kuamshwa na joto la jua, maana yake jua linawapiga tena safarini, ushtua jua lishachomoza sheke na linawapiga. Falam nastaikidh, hatukuamka hata aikadhana, mpaka likatuamsha sisi harra shamsi, joto la jua. Basi fajaala rajulu, akawa mtu minna, miongoni mwetu, yakumu, anasimama dahshan, kwa kushangaa, ila tuhurihi, anakimbilia kwenye chombo chake cha kujitilia tohara, yani cha kutawadhia, lakini anakwenda huku anashangaa, jua lishatoka. Qala, akasema fa amarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akawaamrisha Mtume an yaskunu, watulie, wasipaparike roho zao, kwamba manake wao walikuwa tena roho juu juu, muda ushatoka na hivi na hivi. Mtume akawaamrisha an yaskunu, watulie, wasipaparike yani. Thumma, kisha baada ya hapo, irtahalna, tukaondoka pale tulipolala.
Fasirna, tukaenda hata mpaka idha irtafaat shamsu, jua liliponyanyuka, kwa sababu pale jua lilikuwa la chomoza. Kwa hiyo linachomoza, Mtume pale akawaambia hapa tuswali kwanza, kwa sababu ni nyakati ambayo tayari wakati ule umekatwa kuswalia jamani, eh? Kwa hiyo sema tukaendelea na safari yetu hata mpaka pale ambapo thumma irtahalna, tukatembea, fasirna, tukaenda hata idha irtafaat shamsu, mpaka liliponyanyuka jua kidogo kutoka ile sehemu lilipochomozea. Tawadhaa, Mtume akatawadha. Thumma amara Bilalan, kisha akamwamrisha Bilali, faadhana, akaadhini kama vile ni usiku kawaida, akaadhini kama kawaida, akaamrishwa adhini. Thumma salla rak'ataini qabla alfajri, kisha Mtume akaswali rakaa zake mbili za kablia, jua lishatoka, eh? Akaswali kama kawaida, kuonyesha kwamba wewe swala yako uliyokuwa unayo hutakiwi kufanyeje, kuiacha, hata kama ulikuwa una kawaida ya kuswali rakaa bila fajiri huzikosi. Ukachelewa, umeamka saa 3, sio ukasema saa 3 tuna kablia haipo. Piga kablia yako kawaida, alafu piga sala yako ya asubuhi. Na hii si asubuhi tu, ni sala yoyote ambayo wewe ulikuwa na kawaida. Tunaelewana? Una kawaida ya kuswali kablia yake, kwa mfano hata adhuhuri, kwa mfano una kawaida, mie nasali kablia hainipiti ya adhuhuri. Umekuja kulala au ulisahau, ukaja ukashtukia umo ndani ya laasiri, basi adhuhuri ndio muda wako wa kuiswali, na si adhuhuri na kablia yako ndio muda wake. Anza kablia yako, piga na nini yako kama, lakini nafasi hiyo ipo, eh? Si unafahamiana? Kwa sababu saa nyingine nafasi hiyo usiipate. Kama vipi? Kwa mfano saa nyingine unakuwa ndani ya muda unalala au unasahau au unakwenda zako msikitini, una kawaida pengine ya kuswali kabla ya asubuhi kwa mfano, lakini umelala ukashtuka wakati dhiki, ukakimbilia msikitini. Kufika msikitini watu washaanza kuswali, imamu jamaa ishasimama. Hapa ina maana wewe huna muda tena wa kusema ngoja niswali kabla yangu, unatakiwa moja kwa moja uingie kwenye faradhi. Hapa ina maana nafasi umeikosa. Lakini tu madhal wewe una tabia kuiswali na kilichokusababisha uikose sala ni sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako, Allah anakuchukulia kawaida kama vile umeipata. Tunaelewana, eh? Kwa sababu kuna hadithi Mtume sallam anasema muumini anapotia nia ya kufanya jema, halafu lile jema kukatokezea sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake, ikatokezea likawa hakuweza kulifanya, Allah anamuandikia jema kamili kafanya. Kwa hiyo kwa sababu wewe ulikosa kuswali swala ile, kwa sababu ndio umefika wakati kwako umekuwa dhiki, huwezi ukakaa pembeni ukawacha tu swali jamaa fardhi, wewe waswali sunna, pale itakuwa haikubaliki. Inabidi moja kwa moja wewe uingie kwenye jamaa tu. Lakini madhal nia yako unayo, basi Allah anakuandikia umeipata. Naam. Kwa hiyo anasema thumma amara Bilalan, kisha Mtume akamwamsha Bilali, faadhana, akaadhini kawaida. Thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili Mtume kabla alfajiri, ya kablia alfajiri. Thumma, kisha akama, pakakimiwa, fasallaina, tukaswali. Faqalu, baada ya kuswali masahaba wakasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mungu, ala nuiduha fi waktiha, je, tuje tuirejeshe tena swala hii kwenye wakati wake, minal ghadi, kesho? Maana leo tumeiswali pengine saa moja moja mfano, si ndio? Sasa je, tuje tuilipe tena kesho asubuhi, tuje tuilipe tena isala, tuirejeshe kuja kuiswali kesho minal ghadi? Fakala, Mtume akasema, ayanhakum rabbukum taala, hivi anakukatazeni Mola wenu mtukufu ani riba, akukatazeni riba, wayakbiluhu minkum, alafu yeye apokee riba kwenu. Inaelekea kwenu, yeye akukatazeni riba halafu yeye apokee riba kwenu. Maana we kushasali halafu enda kuswali nyingine tena, riba hiyo. Maana riba maana ni kuongeza, eh? Asili ya riba ni ziada, hiyo itakuwa ni riba. Allah hakubali riba. We ushasali, huna haja, hii ndio imetoka hiyo. Hadithi rawahu Ahmad wa ghairi, imepokewa na Imam Ahmad na wengineo. Al-awqatul manhiyu, kuna nyakati zilizokatazwa ani salati fiha, kuswali kwenye nyakati hizo. Al-awqatul manhiyu, nyakati zilizokatazwa ani salati, kuswali fiha, kwenye nyakati hizo. Warada nahyu, limepokelewa katazo au limekuja katazo An salati, kuswali baada salati subhi, baada ya kuswali asubuhi. Yani ukishasali sala asubuhi pale hapatakiwi kuswaliwa sala yoyote kwa mujibu wa jamhuri la ulama. Wengine wanaona hakuna hilo katazo. Sasa asubuhi hakuna sala, na ndio maana asubuhi haina baadia, ina kablia tu. Hata tatlu ashamsu, mpaka lichomoze jua. Likishachomoza jua, likipanda jua kidogo, hapo tayari unaweza ukaswali swala nyingine yoyote. Lakini ukishasali asubuhi pale imekatazwa kuswali swala yoyote. Wakati mwingine wa inda tuluiha, na pale linapochomoza jua pia pamekatazwa kuswali, hata tartafia, mpaka linyanyuke jua, qadra rumhi, kiasi cha mkuki. Hata tartafia, mpaka linyanyuke lile jina, qadra rumhi, kiasi cha mkuki. Kiasi cha mkuki ni vipi? Mkuki twaujua sote. Kwa hiyo ikisemwa mkuki haikusudiwi kile chuma na ule mpini wake, ni kile chuma chenyewe ndio kinaitwa mkuki. Wanakisia maulama kama dakika 15 hivi. Linapochomoza pale, lichochomoza lishachomoza kama dakika 15 itakuwa tayari lishapanda kidogo, hapo ule wakati wa makuruhu unakuwa ushaondoka. Ndio wanaita kadra rumhi, kiasi cha mkuki. Wa inda istiwaiha, na pale wakati linapokuwa sawa sawa jua, istiwa linapokuwa sawa sawa katikati hapa saa 6 pale unasema pale pia imekata kuswali, hata tamila, mpaka liiname lile jua, ila alghurubi, kwenye upande linakozamia huko, yani litenguke. Shatenguka hapa basi umakuruhu ushaondoka au katazo limeondoka. Ila alghurubi. Wa baada salati alasri, na baada ya sala ya alasiri. Ina maana nyakati tano kwa ufupi. Nyakati zilizokatazwa ni ngapi? Ni tano. Baada ya swala ya asubuhi, wakati linapochomoza jua, wakati likiwa katikati jua, tuko pamoja? Na baada ya sala ya alasiri, tuko pamoja? Na wakati linapozama jua. Nyakati tano hizo imekatazwa kuswali. Hata tamila ila alghurubi. Wa baada salati alasri, na baada ya sala ya asiri imekatazwa. Ndio maana alasiri nayo haina baadia. Ukishasali asiri hautakiwi kuswali sala nyingine hata taghruba, mpaka jua lizame. Ushahidi wa haya fa Abi Saidi, kutoka kwa baba Saidi al-Khudri huyo, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba hakika mtume rehma na amani juu yake amesema, la salata ba'da salati al-asri, hakuna kuswali baada ya kuswali al-asiri, hata taghruba shamsu, mpaka lizame jua. Wala salata baada salati alfajiri, wala hakuna kuswali baada ya kuswali alfajiri, hata tatlu ash-shamsu, mpaka lichomoze jua. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Nyingine, wa ana Amru bin Absa, kutoka kwa Amru bin Absa qala, akasema, qultu, nilisema, ya nabii Allah, kumuuliza mtume, ewe nabii wa Allah, akhbirni ani salati, hebu nieleze kuhusiana na sala. Qala, mtume akamwambia hivi, salli salata subhi, utasali sala ya asubuhi, ukishasali thumma aksir, kisha jizuie ani salati, kuswali, hatta tatlu ashamsu, mpaka lichomoze jua, watartafia, na linyanyuke lile jua kidogo, ndio ile kiasi ya mkuki. Kwa nini? Fa innaha, kwa sababu hilo jua linapochomoza, tatluu, linachomoza baina qarnai shaitani, katikati ya pembe mbili za shetani. Kumbe shetani ana pembe jamani. Shetani ana nini? Kwani hata kwenye mapicha hujaona picha unakuta na pembe? Anasema jua linapochomoza lipande kidogo ndio uswali, kwa sababu likichomoza linachomoza katikati ya pembe mbili za shetani. Inasemekana katika riwaya kwamba shetani linapochomoza jua basi hupeleka kichwa chake pale kwenye jua. Usiniulize haungui, maana sayansi inasema jua halikurubiwi, si ndio? Ukikurubia unaungua. Mwenyezi Mungu ndio aliomba yule. Aliomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye apewe uwezo wa kuwapoteza binadamu na asife mpaka siku ya mwisho, si ndio? Allah akamkubalia. Kwa hiyo hilo usishangae, Maana pia usije ukashangaa utasema na mtume si alikwenda miraji huko mbinguni, jua halilipita vipi na yeye?
Allah mwenyewe kakubali hicho kitu, vile ni viumbe vyake. Kwa hiyo inavyosemekana ni kwamba shetani likichomoza jua, shekhe, pale jua la chomoza anakaa mbele pale, anaweka kichwa chake pale kwenye jua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ajua kuna watu waliabudu lile jua. Sasa wakiliabudu jua, awe yupo yeye, maana yake aabudiwe yeye. Sijui tuko pamoja? Kuna watu wanaabudia jua. Kwa hiyo linapochomoza na linapozama na linapokuwa katikati, Ibilisi huwa anapeleka kichwa chake pale, kwa hiyo jua linapita pale, linachomoza kwenye pembe yake. Sasa we ukifanya ibada wakati ule utakuwa umejifananisha na wale ambao kawaida wanaabudia jua, ambapo wakiabudia jua pale wanapoabudia anakuwa yupo Ibilisi pale kakaa, ili aonekanwe na ilete maana ya kwamba yeye ndiye aabudiwaye na asujudiwaye. Kwa hiyo imekatazwa ili na wewe usije kuwa miongoni mwa hao. Linachomoza katika baina tatlu baina karnai shaitan. Wa hina idhin, na wakati huo jua linapochomoza, yasjudu laha, wanalisujudia jua hilo alkufara, makafiri. Kwa hiyo hapo usije ukaswali wewe. Thumma, kisha salli, swali, fa inna salata, kwani hakika ya sala mashhudatan, ni yenye kushuhudiwa, ni yenye kuhudhuriwa na malaika. Mahdhura, tena ni yenye kuhudhuriwa. Mashhuda ni yenye kushuhudiwa na malaika, mahdhura ni yenye kuhudhurishwa mbele ya Allah. Utasali hapo hata yastaqilla dhilla, mpaka kiiname kivuli, birumhi, kiasi ya mkuki, sawa, yani ya dhuhuri eh? Hata tastakilla, mpaka tastakilla lile jua, istastakilla dhilla, kiname kivuli, birumhi, kiasi ya mkuki. Thumma aksir, kisha badala ya hapo zuia kuswali, ani salati, kuswali acha. Fa inna hidhaidin, kwani wakati huo tasjuru laha, huwa tasjuru laha, unachechewa, ndio tusajiru jahannam, wakati huo huwa inachechewa jahannam. Pale jua lilikuwa katikati, jahannam inachechewa pale, utakiwa kuswali. Fa idha aqbala alfai'a, kikipinduka kivuli, fasalli, hapo sasa unaweza ukasali. Fa inna salata mashhudatan, kwa sababu swala ni yenye kushuhudiwa na malaika, mahdhura, na ni yenye kuhudhuriwa. Hata tusalli alasr, hapo utaendelea kuswali mpaka utafika kuswali alasiri, ni ruhusa kuswali. Thumma aksir, ukiswali asiri kisha jizuie ani salati kuswali, hata taghruba, mpaka lizame. Fa innaha, kwa sababu jua, taghrubu, likizama linazama, baina karnai shaitani, katikati ya pembe mbili za shetani. Wa hina idhin, na wakati huo, yasjudu laha alkufar, makafiri wanalisujudia. Sasa na wewe ukiswali muda ule ukisujudu utakuwa kama wao, ndio maana imekatazwa. Hadithi rawahu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.